Okoka, nafasi leo iko hapa kama wewe haujaokoka.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa neno na Roho, kamwe hataingia katika ufalme wa Mungu. Aliyeshuka kutoka juu mbinguni, yeye ni mkuu kuliko wote. Hushuhudia aliyoyaona na aliyosikia. Anayekubali ujumbe wake, huyo anathibitisha kwamba Mungu ni kweli. Anayeamini husema Mungu ni kweli.
Kwa nini unasema Mungu ni mwongo?
Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu aliacha utukufu wake mbinguni, akaja na kuchukua mwili ya mwanadamu, akanyenyekea hata kusulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akafa na kuzikwa.
Alikufa na kuzikwa kwa sababu ya dhambi yangu na yako. Maana hiyo ni mapenzi kubwa namna gani?
Siku ya tatu akafufuka, ametushindia hata kifo, akapaa juu mbinguni kwa Baba. Yeye ndiye nuru ya dunia. Asiyeamini ghadhabu ya Mungu yu juu yake.
Shauri yako.
Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alipenda.
Haleluya.
Haleluya. Patie Yesu Kristo makofi mazuri.